Wema Sepetu alionekana kukata tamaa kabisa. Wema Sepetu aliona haiwezekani tena yeye kupata mtoto, lakini Mungu amemwonyesha maajabu yake. Na haya ama niseme na hili lisibaki kwa Wema tu, na kwa mwanamke yoyote yule anayejiona hawezi kupata mtoto. Jamani, kwa Mungu hakuna kubwa. Wema leo hii ananyonyesha. Wema yuko ghorofa ya 8 hospitali fulani, sitaki kuitaja. Sasa hivi tunavyoongea ananyonyesha.
Ananyonyesha. Kumbe bado yuko hospitali.
Bado yuko hospitali. Ghorofa ya 8 hiyo hospitali siwezi kuitaja tu, au niitaje?
Ah, inakuwa sio vizuri Ni privacy za mtu.
Sio vizuri, eh? Okay. Ghorofa ya 8 hivi ninavyokuambia sasa hivi ananyonyesha.
Ananyonyesha.
Kijana kamzaa mtoto wa kiume. Mtoto handsome vipi? Lips kama za mama yake, sura kama ya baba yake. Yaani asikwambie mtu Whozu huyu hapa.
Whozu huyu hapa.
Yaani hatari. Na hii inatufundisha pia wanawake kukaa na kutulia kwenye mahusiano. Wema ametulia na Whozu na kilichopatikana ndicho ambacho tumekiona leo, mashallah. Mimi naamini
Ikatokea mpaka akapewa jina maskini.
ni wakati sasa wa jina la mgumba wa taifa kulifuta kwa Wema Sepetu. Kwa sababu tayari ni mama mtoto wa kiume. Mzazi amezaa kijana wa kiume, na kwa namna hiyo hii likatufundishe kuita ita watu wagumba na kadhalika. Jamani, haya mambo yana mwisho. Na ukimwangalia Wema Sepetu mengi yanazungumzwa, of course wengine wanasema jamani, mtoto wa Wema ni mtoto wa AI, mtoto wa Wema sijui mtoto wa nini, Wa kupandikiza, mtoto wa...
Wa kupandikiza.
Jamani, naomba niwaambie, mtoto wa Wema ni mtoto wa Wema. Mtoto mdogo mzuri, ana lips kama za mama yake, sura kama ya baba yake. AI inatoka wapi tena?
Inatoka wapi?
Eh? AI hawa kwa kweli.
Ilikuwa ni jana jioni, eh?
Yes, Wema Sepetu amejifungua siku ya jana ya saa 11 mida ya jioni ya ilikuwa ghorofa la 8 maeneo ya Namanga hapa hapa jijini Dar es Salaam. Jamani, Wema Sepetu amekwenda kubadili historia. Majina aliyokuwa anaitwa sasa tunaomba asiitwe tena. Jamani, Wema Sepetu sasa hivi anaitwa Mama na Shaka very soon. Naamini furaha alionayo Mama Sepetu ni zaidi yetu sisi. Yule mama alitamani sana kumpata na kumbeba mtoto wa Wema Sepetu. Unajua Wema Sepetu ni mzuanda kwa mama yake. Na mtoto aliyempata naamini ni furaha kubwa kwa Wema. Kiukweli kuna wakati mama Wema alikuwa hapendezewi kwa mahusiano ya Whozu na Wema Sepetu, lakini hapa kati pia nilimhoji akawa ameridhia, akasema bwana, mtoto ameshapenda, mimi sina jinsi mai, basi ukawatakia kila laheri. Lakini naamini kwa haya yaliyoendelea na kwa hili lililotokea, yule mama ana furaha iliyo nzito. Na pia niwakumbushe wazazi, huu ni mfano hai, tuwape watoto wetu ruhusa ya kuishi kwenye machaguo yao. Ya Mama Sepetu awali alikunja, lakini naona hapa kati akakunjua. Kwa uthibitisho mimi ninao, yule mama alikunjua roho nyeupe kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kuwatakia kila laheri Whozu, Wema na kijana wao. Inapendeza sana.